It's the beautiful Monday, tunakutana tena kupitia Juma Online TV. Mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Last time brother wetu or the king of the music East Africa, Tanzania and the world, Diamond Platnumz aliachia ngoma yake ambayo inakwenda kwa jina la Inama, ambayo ndani yake amemshirikisha mtu mzima kutoka Kongo, Bana Bazambe Fally Ipupa. Ngoma ni kali, ngoma ni kali sana, na tumeona mapokezi yake yamekuwa makubwa sana kutokana na video clip ambazo zinaendelea kusambaa Instagram, watu wa mataifa mbalimbali wakicheza Inama. Ni kwa jinsi gani ambavyo watu wanaiheshimu ngoma, wameiappreciate na wameikubali ile kinoma noma. Lakini mimi mtu mzima Mnyamwezi nikaona sio kesi. Ili swala siwezi kuacha lipite kama lilivyo. Nikaamua kuingia mtaani bwana kutafuta maoni ya maraia ni kwa jinsi gani ambavyo wameipokea ngoma ya Diamond Platnumz. Nilipata maoni tofauti tofauti, na kama unavyojua maoni siku zote kuna kuaga na negative and then kuna kuaga na maoni ambayo ni positive, ambao watu wamekubali, wameappreciate na wengine wamepinga pia. Lakini moja kati ya oni ambalo nililipokea kutoka kwa mtu mmoja nikasema ili siwezi kuliacha liende hivi hivi, lazima ni share na watu wangu kupitia Juma Online TV. Jamaa bana alisema kwamba Diamond Platnumz ile ngoma yake mpya ya Inama ameikopi kwa mtu mzima Alikiba, eti na ngoma aliyoikopi inaitwa Dushelele. Sasa pia na wewe unaweza ukawa na maoni kwa sababu ngoma tayari umeisikia na ipo YouTube ya mtu mzima Diamond Platnumz. Unaweza ukaenda pia ukaisikiliza alafu then ukaja kutoa maoni yako. Hivi huyu raia aliyesema kwamba ngoma ya Diamond Inama imesampiwa kwenye ngoma ya Alikiba Dushelele, if that's true? E bane, sikuachi hivi hivi. Kuna story mobu nyingi sana. Zari the Boss Lady bwana alitua Bongo. Baada ya kutua Bongo, inasemekana sasa Diamond kabla ya Zari kufika, Diamond aliachia ngoma yake ya Inama ili kuzima kiki yake kwamba akija Bongo asizungumziwe, asiongelewe. Nikaona pia hiyo nao sio kesi. Ngoja nikuletee na wewe kupitia Juma Online TV utoe comment yako na ushare na watu wengine. That's true kwamba Mondi anaweza akaachia ngoma kwa sababu ya kumzima Zari the Boss Lady. Lakini pia nahitaji maoni yako. Kama umeisikia vizuri ngoma ya Diamond Platnumz, kuna mistari miwili mitatu hivi ameua sana. Mstari wa kwanza ni ile ambayo kaimba kwamba penzi limezua vita, sasa hivi siwaoni wanangu, naishia tu kulike picha zao Insta. Hicho ni moja kati ya kitu ambacho watu wamekiappreciate ile kinoma noma, ni mstari ambao watu wameupenda sana. Lakini kuna mstari pia mwingine amesema penzi halina adabu limefanya Harmonize akamfukuzisha Mwarabu. Nadhani hiyo hapo kama ulikuwa juu ni exclusive kabisa kwamba Mwarabu Fighter ambaye alikuwa ni bodyguard wa Diamond Platnumz, inawezekana lakini kutokana na Diamond mwenyewe kuongea kwenye ngoma yake kwamba ilikuwa inasemekana bwana Mwarabu Fighter anatoka na Sara ambaye ni mpenzi wa Harmonize. Ikaenda ikaenda, mwisho wa siku Mwarabu Fighter tukawa hatumuoni WCB. Sasa Diamond akaja kuweka clarification pale bwana, verify kabisa, akaweka na tick ya bro kwamba alitoka WCB kwa sababu alikuwa anamnyemelea nyemelea bwana mpenzi wa Harmonize Sara TZ. Ukimcheki hivyo kwa Instagram yake. Of course mimi naitwa Kendi Kalisa, that's my name. If you feel me, for me degree naitaga Konki. Usahau kusubscribe, kulike na comment, ukishare pia utakuwa umetisha ile kinoma noma.